Wanamichezo na wadau wa sekta ya sanaa nchini wametakiwa kujituma katika kazi zao ili waweze kujiletea maendeleo ya kazi zao, jambo litakalowasaidia kukuza kipato chao na cha taifa kwa ujumla. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mdau wa sekta ya michezo nchini ambaye pia ni mtangazaji wa kituo cha television na radio cha BBC cha nchini Uingereza, Salim Kikeke, katika mahojiano maalum na dawati la michezo la Channel 10, ambaye aliweka bayana kusikitishwa na mwenendo wa timu za taifa pamoja na mchango usiotosheleza wa sekta ya sanaa za muziki na filamu nchini. Katika ushauri wake huo, Kikeke amewasihi wachezaji wote wanaoshiriki katika michezo mbalimbali nchini kuongeza uzalendo kwa michezo husika.
Lakini nadhani tunahitaji kwanza kama wachezaji wetu watajituma na kuamini na kudhamiria kufanikisha, lakini pia taasisi zetu za michezo na za mpira ziwasaidie, zisaidie kutafuta nafasi hizi na kuweza kukuza vipaji ambavyo tunavyo. Na mpira ni jambo moja tu, lakini kuna michezo mingi sana. Juzi nilifurahi sana kuona timu ya taifa ya wanawake ya cricket Tanzania ikicheza na India na Nigeria. Nadhani najua ni katika ngazi ya chini, lakini tutakapoendelea kujaribu tutafika mbali.
Kwa upande mwingine, ameziomba mamlaka zinazosimamia sekta za michezo nchini kuboresha utendaji wake wa kazi na kuwasaidia wachezaji na wasanii kuendeleza kazi zao huku zikihakikisha wanapata maslahi stahiki kwa kazi zao.
Ghafla ule mtiririko wetu wa wakimbiaji kina Nyambui, kina Filbert Bayi ambao walitangaza sana Tanzania, kumekauka ghafla. Kuna tatizo hapo. Kwa hiyo nadhani kutafuta vijana tangu katika ngazi ya chini na kuhamasisha na kutilia mkazo katika michezo kama hii itaweza kufanya tukang'aa sana kimataifa. Nadhani uwezo tunao, lakini na vipaji tunavyo.
Kikeke pia amewataka wasanii wa muziki na filamu nchini kutochoka wala kutokatishwa tamaa katika kufanya kazi zao kufuatia mazingira yasiyoridhisha mwenendo vipato vya kazi zao, ambao pia amezitaka taasisi zinazosimamia kazi za wasanii nchini kurasimisha sekta hiyo ili mapato halisi yanayopatikana si tu ya kuwanufaisha wasanii bali yanufaishe taifa kwa ujumla.
Mashariki, sanaa ya filamu, sanaa ya muziki, tumepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na nchi ambazo zinatuzunguka. Maanake sasa inakuwa kama ni sekta isiyo rasmi, lakini nadhani inahitaji kufanywa kuwa kama sekta rasmi. Ukitizama filamu kwa mfano kwa nchi kama Nigeria, Nollywood ina mapato yake yameingizwa kwenye mapato ya taifa ya serikali.
Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngemba, Channel 10.